Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tunaanza na zaburi yetu ya wimbo katikati, tunaposikia nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Hii ni zaburi iliyoimbwa na wahujaji waliotoka sehemu mbalimbali na kuingia katika hekalu la Yerusalemu. Wakiwa uhamishoni, walishindwa kupata muda kukaa karibu na hekalu la Mungu, kwa sababu hekalu hili lilikuwa katika mlima Sayuni. Sasa wanapopata nafasi ya kuenda katika hekalu la Bwana huko Yerusalemu, wanaimba kwamba nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Huko uhamishoni walimkosa Mungu, na sasa wanakuja na kukaribia katika hekalu la Mungu na wanaanza kuimba kwa maneno hayo. Kweli walilitamani hekalu la Bwana, wakaliona kuwa sehemu ya baraka na neema, kiasi cha kwamba kila wakati walitamani kukaa hekaluni mwa Bwana. Sisi ndugu zangu, tutamani kukaa hekaluni mwa Bwana. Kitendo chetu cha kuja kanisani kila siku kisitufanye tushindwe kuona upekee wa hekalu la Bwana. Tukiitwa kufanya usafi kanisani, basi tufanye vizuri. Tusione kama sehemu tu ya kujionyesha au sehemu ambayo tunaenda kupoteza muda. Tufanye kwa moyo, tufanye usafi, kutakate vizuri hata zaidi ya nyumbani kwetu. Tukiambiwa tuoshe pengine vyombo vya kanisani, tuoshe vizuri. Wengi tunajipotezea neema kwa sababu tuna haraka, tunafanya kazi za kanisa pengine haraka haraka. Fikiri kwamba kufanya mambo ya Bwana ni kupoteza muda. Yafaa ndugu zangu tubadilike. Hata tukipita mbele ya kanisa ni vyema kusujudu, kuinama na kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu. Tusiwe watu ambao tukifika mbele ya kanisa tunakuwa hatuna heshima au hatumshukuru Mungu wala kumsujudu Mungu vizuri au kufurahia kwamba tumepita karibu na hekalu la Bwana. Katika somo la kwanza, Isaya anatabiri ujio wa kipindi cha amani kwa Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa imeishi muda mrefu kwa kipindi cha vita, shida, njaa na uonevu. Nabii anatangaza kipindi cha furaha, amani na mambo kutulia zaidi. Ndugu zangu, sisi nasi tukibaki katika matumaini na Bwana, ipo siku kipindi cha furaha kitatujia tu. Haimaanishi kwamba tutaishi katika shida hadi mwisho. Ipo siku Bwana atakuja kwetu. Bwana atakapokuja kwetu, sisi tunapata kupona kama ilivyotokea kwa huyu akida tunayemsikia katika somo la Injili. Hakika Bwana atatuponya na sisi pia. Bwana ajapo kwetu, tumpokee, tujinyenyekeze kama huyu akida alivyojinyenyekeza, na hakika mtumishi wake anaponywa na Kristo. Sisi nasi tunao watumishi wengi wanaohitaji kuponywa. Tumwambie Bwana aje kwetu na atusaidie kuwaponya. Aponye pia na rafiki zetu, kaka, dada na wajuani wetu wote. Aponye pia na wafadhili wetu wanaotusaidia. Ndugu zangu wapendwa, huyu akida alionyesha imani ya hali ya juu. Yesu anamsifu kwa sababu ameonyesha imani. Je, wewe pia Yesu anakusifu kwa sababu umeonyesha imani? Jitahidi uonyeshe imani ili Yesu aweze kuja kwako na kukusifu, angalau kukubali kwamba mamlaka ya Yesu ina nguvu kuliko kitu chochote. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.